Watoto wazuri, hamjambo? Jamani, ya leo kali. Si nilikuwa natangaza mpira kati ya Kokotoa na Matimbwa Football Club. Si wakaanza kugombana. Jamani watoto, msigombane. Hebu tuwaone wao walitatua vipi ugomvi wao. Anakwenda na mpira. Anakwenda na mpira pale. Anakwenda na mpira pale. Huyo. Ni goli. Ni goli wasikilizaji jamani.
Refa, hakuna dakika za majeruhi bwana.
Mpira umeisha nyinyi. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Nyinyi hamna kitu, mmebahatisha goli la mwisho.
Imetosha, imetosha. Haya, kila mtu aende kwao kimya kimya hapa.
Ila tulikuwa na bahati.
Yaani kama miujiza vile. Aisee, ni haki yetu kusherehekea.
Ila bado kidogo tumalize vibaya. Uliona alivyokuwa na hasira?
Unajua hii ni michezo ya kirafiki ya kutuweka pamoja, kututenganisha. Ila sasa naona kusudi lote la urafiki linaanza kupotea.
Ni kweli Koba, hata leo hatujachana vizuri. Mimi nafikiri tusawazishe hii hali kabla tujacheza nao tena.
Sasa tufanyeje?
Tufanye kama sherehe hivi.
Pange sherehe.
Ndiyo, sherehe.
Sawa kabisa. Tuandae sherehe kwa ajili ya kila mmoja wetu. Badala ya kusherehekea ushindi, tusherehekee umoja wa watoto wote. Sasa unajua nini? Mimi nitapika na mama ndege.
Na mimi nitaenda kualika Matimbwa. Kibena, mbona umechelewa?
Si nilipita kwa Ngedere? Si ndo akanipa hizi zabibu.
Naomba moja.
Tamu. Tunaweza kupata zingine kwa ajili ya sherehe.
Mbona zipo nyingi tu.
Basi tutaenda wote Kibena kuchukua zabibu.
Jamani, mna uhakika pilau lipo kwenye sherehe? Sitoi zabibu zote hizi bure bure tu.
Ngedere, wewe wala hata usijali. Tupo vizuri.
Pilau.
Hii, zabibu zipo nyingi hapa. 1, 2, 3.
Hii itachukua siku nzima. Angalia zilivyo nyingi.
Kila kichane kina zabibu 10.
Kwa hiyo tuzihesabu katika makumi.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aha, kwa hiyo jumla ni 60.
Kibena, ukiongeza zabibu mbili zilizokuwepo peke yake, tunakuwa na 60 na mamoja mawili. 62.
62.
Hizo zabibu nyingi zitatutosha na kuzidi. Mimi naona hatuhitaji zilizokuwa peke yake. Ngoja tuzile sasa.
Jamani, mimi hamnipi.
Aya, kichani chote kimeachia. Sasa tuna zabibu 10 zilizoko peke yake.
Mnaweza mkazila zote pia.
Hapana, tunazihitaji kwa ajili ya sherehe. Baraka, mpe moja tu.
Aha, kichani kimoja cha zabibu kiliachia. Hiyo inamaanisha tuna vichani 5 vilivyokuwa katika makumi na zabibu 9 zilizokuwa peke yake, kwa sababu Ngedere kachukua moja. Sasa katika zile 10 zilizoko peke yake, kwa hiyo tuna zabibu 59 jumla.
Hizo zabibu nyingi sana.
Wewe Kokotoa kawasimulia wenzio, sisi hatubahatishi, tunafanya mazoezi ya nguvu.
Naitwa Kiduchu bwana.
Kwanza umekuja kufanya nini? Sisi hatupendi ugomvi.
Sijaja kwa ugomvi. Nimekuja kualika kwenye sherehe yetu itafanyika leo saa 7 mchana. Kwetu Kokotoa.
Sherehe?
Ubongo Kids, Ubongo Kids, palalalala, palalalala, palalalala.
Palalalala, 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 palalalala.
Mama ndege, umeonana na Koba?
Sikuwepo nyumbani siku nzima, naangalia kitu maalum cha kuwapa watoto wangu. Unajua leo wanafanya mtihani wao wa kwanza.
Mtihani?
Ndiyo. Watoto wangu wana akili sana, unajua hilo. Nataka wawe ndege wa kwanza kufika chuo kikuu. Kwa hiyo leo wanafanya mtihani wao wa kwanza.
Ah, kila la heri. Unajua, juisi ya zabibu huwa inanisaidia kufikiri vizuri zaidi. Labda uwatengenezee juisi ya zabibu, nitakupa hizi zabibu zangu.
Ah, zitatosha kweli.
Oh, watafurahi sana. Asante sana eh. Hizo zabibu 9 zinatosha. Naweza kuchukua hizo hizo 9.
We chukua tu. Tunazo za kutosha kwa ajili ya sherehe. Ngoja kwanza, hamkusema kwamba mama ndege anapika pilau? Au mnanitania? Kwani kuna pilau kwenye hii sherehe?
Sherehe? Sherehe gani?
Koba alisema anakuja kwako kukualika na alikuwa anategemea mtapika pilau pamoja.
Jamani, hata sikujua. Basi ngoja nikamsaidie kupika pilau. Naweza kuwaleta watoto wangu kwenye sherehe wakimaliza mitihani. Watafurahi hao.
Watoto wako wanakaribishwa.
Jamani, inabidi tuwe makini, zabibu ngapi zinabaki?
Tulikuwa na zabibu 59 kabla mama ndege hajaja.
Mama ndege kachukua zabibu 9.
9 toa 9 ni
0.
5 toa 0 ni Zabibu 50 zimebaki.
5. Zimebaki zabibu 50.
Du, zabibu nyingi sana.
Wasipokuja je?
Mapera, mapera, mama kapika ugali na kachumbari ya nyanya. Nifiche hapa, nifiche hapa. Ah, ah, nifiche hapa, nifiche hapa. Ah, ah. Kama hutaki niambie, nikae chini nilie. Hi, hi, hi. Kama hutaki niambie, nikae chini nilie. Hi, hi, hi.
Why are you so sad, Kiduchu?
Nimewaalika Matimbo kwenye sherehe. Sijui kama watakuja. Wasipokuja je?
Watakuja tu.
Sisi tunaweza kuja ila tukialikwa.
Mbona wote mnakaribishwa? Tena walete na wenzenu. Sherehe itakuwa nzuri hiyo.
Yay! Sherehe, sherehe!
Sherehe, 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 sherehe.
Da, unajua kudaka wewe.
I can juggle too.
Haya basi, jaribu.
Zabibu zitakufaa. Naona kama saizi yako hizi. Hebu mpeni Dachura zabibu 5.
Jamani, Dachura atazichezea tu. Zabibu hazitatosha kwa sherehe.
Akimaliza kuchezea si atakula? Mpeni bwana. Hizi zabibu nyingi sana.
Tumebakiwa na zabibu ngapi Kibena? 0 5 ni sasa hapo tunafanyaje Kibena?
Tuna vichane vitano, kila kimoja kina zabibu 10. Unaona eh? Kwa hiyo nimechukua kichane kimoja kutoka kwenye hivi vichane vitano, nikakivunja kwenye mamoja. Umeona? Kwa hiyo hivi vichane vinne vipo kwenye makumi.
Kwa hiyo tuna mamoja 10.
Hapo sasa tunaweza kutoa. 10 toa 5 ni 5.
4 toa 0 ni 4.
50 toa 5 ni 45.
Unaona eh? Bado zinatosha. Umenishitua.
Mnaenda wapi nyie? Tena mna haraka kweli aisee.
Tunapeleka zabibu kwenye sherehe.
He, jamani, zabibu. Yaani huwezi amini. Sijawahi onja zabibu, naziota tu.
Anko T, naomba utusamee, zabibu ni za sherehe.
Ah, jamani. Hamtaki kunipa zabibu na hamjanialika kwenye sherehe. Upweke unauma, upweke unauma.
Jamani Anko T, usihuzunike. Kwa zabibu moja tunaona karibisho katika sherehe.
He, vipi? Imeenda wapi? Mbona sijaonja hata ladha yake?
Ona hiyo inamfita kwenye shingo yako.
Jamani, leo sio siku yangu ya kuonja zabibu.
Ah, mdomo wako mkubwa sana Uncle T kwa zabibu moja. Kwa hiyo ungehitaji zabibu 5 kujua ladha yake.
Ngedere.
Asante ase. Asante, nitakuja. Tamu. Sawa, tutaonana baadaye kwenye sherehe.
Tumebakiwa na zabibu ngapi?
Sikiliza Baraka, tulikuwa na zabibu 45. 2 zikaanguka, tukabakiwa na 43. Mara ya kwanza tukampa Anko T moja. Tumebakia na 42. Baadaye tukampa 5. Ngoja tuhesabu sasa. Umeelewa? 2 toa 5 ni
Hatuwezi Kibena, tunahitaji kuchukua kutoka makumi.
sawa. Tunachukua 11 kwenye makumi 4. Sasa tuna mamoja 12. Huku sasa tunabaki na makumi 3. 12 toa 5 ni
7.
7.
Kwa hiyo tumebakiwa na zabibu 37.
Nasikia kaharufu kazuri.
Pilau tamu hili. Mtajilamba nakwambia.
Leo taonja mapishi yangu.
Koba na wewe, mimi ndio mpishi mwenyewe.
Vipi Kiduchu, Matimbo anakuja?
Nimewaalika. Alafu sio hao tu, nimewaalika Toto Tembo, Dachura na wanyama wengine wengi tu.
He, watu wote
Watu wote hao.
Watu wote hao.
hao.
Jamani, hii ni sherehe na sherehe ni watu.
Ngoja niweke zabibu mezani. Zabibu zetu.
Jamani, pilau.
Zabibu ngapi?
Haya sasa, tulikuwa na zabibu 37. Tumebakiwa na zabibu 19. Kwa hiyo 37 toa 19.
Tukokotoe, tuna 30 na mamoja 7. Tunatoa 11 na mamoja 9. 7 toa 9.
Usijali. Tunaweza kuchukua kutoka makumi. Tunachukua 11 kutoka kwenye makumi matatu na kuipeleka kwenye mamoja.
17 toa 9 ni
8.
8.
Tumebakia na 20. 2 toa 1 ni
1.
1.
Kwa hiyo jibu ni 11 na mamoja 8.
18.
Wamechukua zabibu 18. Jamani, pilau imemwagika na hata zabibu hazitoshi kwa kila mgeni kupata angalau moja. Da,
Tuzikate nusu kwa nusu au
Watatuona kama tunawadharau hivi, alafu hatutaki kuishi nao kwa amani.
Aibu. Ngoja nijifiche, sitaki hata nione.
Pilau ilikuwa tamu, umetoa wapi?
Ujue nini, wenzenu jana tulijua tutashinda, tukaandaa vyakula kila kitu kusherekea ushindi.
Leo sisi wote washindi.
Hata sisi tumefurahi sana kuonana na nyie. Hebu tuimbeni bwana, hamna sherehe bila kuimba. Unajua Uncle T?
Naam.
Mimi nakwambia kutoa kwa kuchukua ni rahisi.
Waimbie basi.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja makumi mamia na maelfu.
Maelfu.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja makumi mamia na maelfu.
Hey, sikiliza. Nakwambia sikiliza, hakika ninasema kutoa kwa kuchukua kweli kuna maana. Mfano huu ninakupa tena utaeleweka. 36 toa 9 jibu tunalitaka. Hebu tupange kwa wima, hakuna kuchelewa. 6 ni mamoja, hapo imetulia. 3 ni makumi, kweli nakwambia. Ngapi tutatoa?
Tutatoa 9.
Ngapi tutatoa?
Tutatoa 9.
Hehe, hebu fuatilia. 6 toa 9 inawezekana?
Haiwezekani.
Sema tena.
Haiwezekani.
Sema tena.
Haiwezekani.
Ehe, tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Upande wa makumi nitaufikiria.
11 utachukua.
Nitaweka hapa upande wa mamoja. Nadhani umeelewa. Na haya mamoja 6 inakuwa 16. 16 toa 9.
Hapo itakuwa 7.
Kwa hiyo mamoja 7 hapo nimekubali. Upande wa makumi 11 limepungua. Makumi mangapi yamebakia?
Mawili yamebakia.
Ehe, sijasikia.
Mawili yamebakia.
Ehe, mmepatia. Upande wa makumi 2 utaiona. He, unashangaa unapigwa na butwa. 36 toa 9 jibu 27. Mpango tumeufuata ndio maana tumepata.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja makumi mamia na maelfu.
Maelfu.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja makumi mamia na maelfu.
He, sikiliza.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango. Mamoja makumi mamia na maelfu. Unapotoa kuchukua, fuata mpango. Mamoja makumi mamia na maelfu. Jamani, nimeshiba. Pilau lilikuwa na ladha nzuri. Na zabibu nazo tamu. Jamani, mnakumbuka tulijifunza kuhusu hesabu za kubeba? Leo tumejifunza kuhusu hesabu za kuchukua. Kama mamoja yakiwa machache katika kutoa, unachukua kutoka kwenye makumi. Makumi nayo yakiwa machache, unachukua kutoka kwenye mamia. Na mamia yakiwa machache, unachukua kutoka kwenye maelfu. Jamani, si mmenielewa? Haya jamani, kwaherini. Tufahamiane jamani. Nyie mnatufahamu, sisi hatuwafahamu. Tutumie picha yako au video yako wakati unatuangalia.
Tueleze mtazamo wako katika kipindi chetu. Unapenda nini? Umejifunza nini? Kutupatia picha yako au video yako, tumia email yetu au Facebook hiyo hapo. Ni muhimu jamani, usikawie.
Kutatua, kujiuliza kwa nini ni lazima kutafakari.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.